Asante kwamba umeangalia na unazidi kusubscribe, like na hivi hapa ni Mbavu TV na kwa leo uko nami mtangazaji wako Kudra Makamera akiwepo GR Brand. Eh bana, Mbavu TV inazidi kukusogezea vitu vya kijanja zaidi. Kama unavyoona huyu brother hapa ni mtu ambaye ana skills, ni mtu ambaye ana talent. Kuna gisi ambavyo anavyoendesha baiskeli yake hii ambavyo wewe mwenyewe ukiona tu ukishuhudia tu anapoendesha labda pengine ukaogopa, ila ni kitu ambacho anacho ndani mwake. Ngoja tupige naye story moja mbili tatu, labda pengine anaweza akatuambia kile kitu ambacho labda sisi tulikuwa tukifahamu na tukakwenda kupata kitu ambacho tulikuwa tunategemea kwa huu brother. Inakuwaje brother?
Safi safi.
Uko poa?
Niko fresh.
Mambo yanaenda.
Taratibu.
Labda pengine unaitwa nani vile?
Naitwa Mandela Julius Gato Nyabarale.
Eh bana, inakuwaje kwanza kutembeza hii baiskeli ukiwa umepiga style za nyuma nyuma vile?
Yani ase babu, nisikongopee hii baiskeli. Nianza kuchezea baiskeli kipindi nilikuwa mtoto mdogo sana.
Labda pengine hofie kuumia nini?
Nishazoea sana hii.
Ni kitu gani ambacho kinakupa ujasiri kuendesha baiskeli hivyo?
Hiki, yani niseme kama vile kwenye ukoo wetu,
Yeah. Yeah.
ni wengi ambao wanaendesha pikipiki baiskeli namna hivi.
Nyuma na baiskeli ni kitu gani ambacho kingine wago unatembeza sana?
Viko vingi sana hapa.
Hamna style nyingine unaweza ukapiga nyuma na hii hapa kuendesha nyuma?
Hapa na vingi sana vya kufanya na vingi vya kufanya kwenye baiskeli. Na wewe unaweza kusema hivi mimi natumikisha dawa.
Yeah.
Huwezi kaelewa kama ni mimi.
Ni kitu ambacho umezaliwa nacho vile.
Mimi yani bahati ya kuendesha baiskeli na pikipiki vipo moyoni mwangu.
Ya kuendesha baiskeli.
Kwanza vipo kwenye damu yangu.
Ungetuambia moja wapo style ambazo waga wewe unaendesha kwenye baiskeli, ukiwa kwenye baiskeli.
Kuna style ya kugeuza hivi, ya kugeuka kama vile naangalia ninapotoka, na nyingine ya kufanya nini, ya kuweka miguu hapo kwenye nani, kwenye hizo msumari, nabeba mtu mmoja nazunguka hapa hapa.
Yep. Yep.
Kuna style ya kulala hapa kwenye nani, kwenye hii nani mwamba hapa, nalala nazunguka. Unaona?
Eh bana.
Zipo style nyingi sana. Nasema tu sina baiskeli hapa nzuri ya kufanya, naweza nikaonyesha vitu vingi sana.
Eh bana, ni labda pengine ungetuambia hivi ukiwepo kwenye baiskeli wako unajisije vile?
Ni kawaida tu.
Kawaida tu. Bana, mbona watu wengine wanachukulia sio kitu cha kawaida?
Kawaida kabisa. Mbona mimi nishazoea, wengi wanafikiri kama naweza nikaanguka au naweza nikapata ajali mbalimbali, lakini mimi naona kama kwangu, naona kama vile kawaida tu.
Kwa maeneo hapa kwetu ni sehemu zipi ambazo wako unapenda sana kwa wewe unaendesha baiskeli kwa kasi sana?
Kwa kasi sana tunachukua DE. DE kuna sehemu ambayo anaendesha sana kweli, wakiniona wanasema yule dogo anaweza kabisa.
Hivi kuna watu ambao wanakufuatilia kwa hivi vitu ambavyo unavyofanya na wanazidi kukusupport kwa talent yako hiyo?
Hamna, hakuna hata siku moja.
Eh bana, hivi ni vitu vya kijanja ambavyo vinazidi kufanyika maeneo ya hapa kwetu. Tuna watu ambao wana talent na wanazidi kufanya vitu vya kijanja zaidi kama mnavyomuona brother hapa. Na style ambazo ameongea hapo ni style ambazo zinatisha ambayo wewe mwenyewe hapo huwezi ukafanya. Ni kitu ambacho yeye anasema kwamba amekianza toka utotoni na kwa sasa hivi kinampa ule ujasiri wa kuwa anafanya vitu kama na hivi hapa. Eh bana, ngoja tuzidi kubonga naye brother. Labda pengine ungetuambia kwenye familia yenu mpo watoto wangapi?
Tuko watoto 6.
Watoto 6. Upo wangapi wewe?
Watoto mimi nipo wanne.
Katika watoto 6 hakuna mwingine ambaye ana ingine talent nyuma na hii hapa?
Mdogo wangu ambao tunafuatana. Vile ambavyo mimi najua na yeye anavijua.
Na anavijua. Labda tuseme nyuma hakuna ingine michezo ambayo unapenda kucheza nyuma na hii kuendesha.
Tofauti kwenye baiskeli. Michezo yangu tu ni ya kwenye baiskeli. Ndio najua, lakini kwenye vingine kama hivyo vyombo moto siwezi kazoea navyo kwa sababu hapo naweza kanigeuka mapema hicho.
Hauwezi kuzoeana nao.
Lakini baiskeli yani tangu utotoni
Labda ungetuambia wazazi wako kwa sasa hivi wanaonaje kuwa wana mtoto ambaye ana talent kama na wewe, lakini ukiangalia ni talent hatarishi sana. Wazazi waga wanaogopa sana watoto wao kuwa wanaumia kutembeza vitu kama na hivi.
washazoea kuona tu mchezo wangu kwenye baiskeli.
Wanazoea kuiona michezo yako.
Wanazoea kuiona tu, wanasema washazoea hawezi kaanguka, najua tu kuendesha baiskeli.
Tuseme kwa sasa hivi una miaka mingapi hivi?
Mimi kwa sana naeneza miaka 20.
20. Ukiwa na unapiga vitu kama na hivi hapa. Hivi umesoma au hujasoma?
Mimi nimesha darasa la 7.
Darasa la 7. Eh bana, inakuwa ni kitu cha kijanja sana. Hii hapa ni Mbavu TV, fanya kusubscribe, like, comment ili kwanza kupata vitu vya kijanja kama na hivi hapa. Na kwa leo ulikuwa nami mtangazaji wako Kudra Makamera akiwepo GR. Tumeishia hapa kwa leo.